Wakenya wakisalia na siku 34 pekee kufanya uamuzi wa mwisho ni viongozi wepi watakaosimamia masuala yanayowahusu, huenda kikawa kibarua kigumu, hasa katika michuano ya ubunge, ambapo kwa mfano katika eneo bunge la Lang'ata hapa Nairobi, wagombeaji 17 wanamezea mate kiti hicho, eneo hilo likifuatwa na Dagoretti Kaskazini, Tetu na Webuye Magharibi, ambako kuna wagombezi 16 kila eneo. Maeneo bunge ya Mlima Elgon na Bomachoge yamewavutia wagombeaji 15 kila moja. Katika kivumbi cha ugavana, kampeni zinatarajiwa kuchacha katika kaunti 9 ambazo zimewavutia wagombeaji wawili pekee. Hizi ni pamoja na kaunti za Mandera, Murang'a, Turkana, Pokot Magharibi na Bomet. Kaunti ya Uasin Gishu pia ikiwa na wagombezi wawili sugu, gavana wa sasa Jackson Mandago na mgombea huru Bundotich Buzeki. Lakini itakuwa sherehe ya mapema kwa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye kamwe hana mpinzani. Hii ikimaanisha hakutakuwa uchaguzi wa ubunge katika eneo hilo, badala yake IEBC ikitakiwa kumtawaza Ichung'wah mbunge. Kwa jumla, kiti cha urais kimewavutia wagombeaji 8, wagombeaji 210 kwa ugavana na 256 kwa kiti cha useneta. Katika nafasi 47 za wawakilishi wanawake, wagombeaji 299 wanahusika, ubunge wakiwa 1893, nao wanaomezea viti vya wawakilishi wodi mate wakiwa zaidi ya 11,800. Haya yanajiri huku tume ya IEBC ikimvua hadhi ya ugombezi Neto Adhola aliyekuwa akiwania ubunge wa Rarieda baada ya kukosa kutii hukumu iliyotolewa na kamati inayosimamia kanuni za kampeni baada ya kupatikana na hatia ya kutumia alama na rangi za chama cha ODM licha ya kuwa mgombea huru. Sam Gituku, Citizen Nipashe.